Yohana 5:2.
Amen.
Haleluya.
Amen. Yohana Okay.
Usomee 2 mpaka 9.
Yohana mlango wa 5 kutoka mstari wa 2 mpaka mstari wa 9.
Ehe.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza.
Ndio.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatimbua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutimbuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Ndio.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Ndio.
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Ndio. Ndio. Ndio.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani.
Sina mtu. Yesu, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Haleluya.
Amen. Maji yanapotimbuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Fika tu hapo. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Una matatizo, tuna matatizo mengi. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka kukuambia, nyakati za Musa watu walitembelewa na malaika, waliletewa msaada na malaika, watu walitembelewa na manabii, waliletewa msaada na manabii. Wakati wa Kristo Yesu, haleluya, ni tofauti, sababu tulitoka kwa nyumba ya Yakobo tukaingia kwa nyumba ya Jehova. Kupitia Kristo Yesu tukawa wana na tunakaa ndani. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa Yesu anasema hivi, pendaneni. Sheria mpya nawaachia, pendaneni. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lakini hatujajiuliza kwa nini Yesu anaacha sheria mpya ya tupendane. Ni kwa sababu anajua hicho ambacho unahitaji hakiko mbinguni, kiko katika nyumba ya Bwana. Kina ndugu yako, kina dada yako, kina huyo mtu unachukia. Bwana Yesu ainuliwe. Hebu imagine, nikuulize swali. Nani yako hapa amekomboa nyumba? Kama uko hapa na umekomboa nyumba, isipokuwa tu mimi. Nini Ben? Kama huyo landlord wako angejenga nyumba, ungekuwa umejenga, umekomboa wapi? Najua hujaifikiria hivyo. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Sikatai uko kasi, una pesa, ungekomboa wapi? Bwana Yesu ainuliwe. Ungekuwa wapi? Nilienda South Sudan mwaka wa 06. Nikapata nchi yenye watu. Nilikuwa mji wa Juba, capital city ya South Sudan. Lakini kabla sijafika hiyo mji nilipitia miji ingine. Kwanza niliingilia pale Lokichogio, nikapata mji unaitwa Kapoeta, nikaenda nikapata mji mwingine unaitwa Torit. Hiyo ni miji, cities. Lakini maajabu ni kwamba pamoja na kuwa tumefika hiyo mji na tutapata hoteli tukule, lakini kulala utalala kwa lori. Sababu hiyo mji mzima watu wale wanaishi pale wamejenga nyumba zao za kuishi, hakuna ya mgeni. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo hawajawahi kuwa kwa mawazo yao kwamba kuna mtu atakuja mgeni na atahitaji kulala. So kukula mtakula, kuna hoteli, na hata kununua utanunua kwa duka iko, lakini kulala lala kwa lori ama kwa gari yenye uko naye. Na hiyo kitu ikafanya nianze kufunguka macho, nikajua kumbe mali zile ziko na watu ni zetu. Yule mtu ameinuliwa ili sisi tupate heshima. Sababu wakati ule nilifika Juba, the capital city, nilipata this is the city iko na watu kabisa, But kila mtu anaenda kwake. Hakuna nyumba ya wageni, hakukuwa mahali unaweza komboa uingie ulale. Nilistuka wakati ulifika usiku, tukaingia chini ya lori, tukatandika mikeka, tunalala na kila mtu amelala chini ya lori, wengine wamelala nje, wamelala tu. Bwana Yesu ainuliwe. Hapo ndio nilikuja kujua people they are given what they are given because of my life. Si kama umeelewa? People they are given what they are given because of your life. Na hapo ndipo nilikuja kuangalia nikasema, Mungu wangu, kumbe utajiri ulio Kenya ni wangu na sijawahi jua. Huwa nashindwa kuutunza sababu naona ni wa mwingine, kumbe ni wa kwangu. Nilishangaa sana nilipoona ni asubuhi, ni breakfast, kuna mama alikuwa akiuza uji. Ni kweli tumeenda tumenunua uji, lakini tunangojea mkate ikuje from Kampala, Uganda. Huyo mama anapiga simu, anaambiwa hiyo gari iko mahali fulani. So tunakunywa uji polepole wadati, tukipimia gari ya mkate ifike. Bwana Yesu ainuliwe. Si kama unaona hiyo jambo? Yaani unaanza kuombea gari ya mkate na hata si yako, na mikate si yako, na hata sio ya Kenya, ni ya Uganda, ndio ifike. Sababu isipofika, na tulikuwa tunalipa mkate kabla hiyo gari haijafika. Ninalipa mkate, Titus analipa mkate. So unakula ile kienyo, hii ingine unafunga, unapatiana hapo, unawekewa, ndio utakunywa kesho na uji. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu hiyo gari ikikuja leo, kwa wiki ilikuwa inakuja mara ngapi? Mara mbili. Bwana Yesu ainuliwe. Si kama unaona? Kijana mmoja akafanikiwa kujenga karumu ka 10 by 13 kama mabati, Mkikuyu, na alinunua mabati hapa Kenya na miti hapa Kenya na misumari na mlango, akaweka kwa lori, akakuja naso, akaenda akaonyeshwa pahali atajenga, akajenga ako karumu. Hiyo rumu haikukuwa yake, ilikuwa yetu na ni yeye amejenga. So hiyo rumu ilikuwa imejengwa ikiwa refu, huku juu akaweka miti ikapita. So usiku tunatoa vitu yote tunauza, tunapandisha juu, tunaweka huko kama ceiling. Mizigo yote, kuna mtu alikuwa ako msujaa kwa kupanga hiyo mizigo huko juu. So huku chini kuna tandiko mkeka, mnaachilia mattress. Kitu ambacho kilinifurahisha kwa hiyo nyumba ni sababu ukiamka kuomba mnaomba wote.
Amen.
Ukisoma neno mnasoma wote, yule ameokoka na yule hajaokoka. Bwana Yesu ainuliwe. So nilikuwa nazungumzia hivi, the next level you need to go, you need somebody.
Amen.
Hakuna siku mpendwa kutatumwa malaika akunyenyue akupeleke hiyo sehemu unataka kwenda, sababu nyakati za Mungu kuhudumia watu na malaika, sisemi zimekwisha, lakini they are very, very, very mean. Bwana Yesu ainuliwe. Nyakati hizi Mungu alilipa gharama kupitia Yesu Kristo na wote wakafanywa wana waliomwamini. Mungu atatumia mwana kukupeleka next level. Mungu atatumia Mkristo mwenzako kukupeleka next level. God is using your neighbor. God is using your brother. God is using your sister. You need somebody. Huyu mtu akaulizwa na Yesu, unataka kupona? Akaanza story, sina mtu. Bwana Yesu ainuliwe. Hakujua mtu amekuja. Yesu alikuwa katika mwili, alikuwa mtu. Bwana Yesu ainuliwe. Akamwambia, chukua godoro yako utembee. Bwana Yesu ainuliwe. You need somebody. Na ni vizuri wapendwa, tuelewe kwamba hiyo jambo ambalo umeombea, si umeshaomba? Maombi ilisikika. Fungua moyo sasa, sababu kuna mtu ametumwa. Fungua moyo, kuna mtu ametumwa. Wacha kuangalia watu vibaya, wacha kuweka mipaka kwa watu ambao hata hujachunguza wanakukaribia na njia gani. By the way, tuongee ukweli, pale umefika saa hii, how many strangers walitumiwa na Mungu kukufikisha hapo? Bwana Yesu ainuliwe. And you know we have many friends.
Unajua wakati mwingine si rahisi kupata rafiki yako anatumika. Bwana Yesu ainuliwe. Na sio rahisi kupata member of family ametumika. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu one thing, member of family amekuzoea. Ah, ngania. Ana mazoea? Ana mazoea. Lakini there is a stranger somewhere who you can call brother or you can call sister in Christ, and God is going to use it. Hiyo biashara unafanya au kutoka kwenu nayo, kuna mtu alionyesha. Kuna mtu alikuonesha. Bwana Yesu ainuliwe. Hapo kazini huko au kutoka kwenu ukiwa hiyo kazini, kuna mtu alitumika ndio kuwa hapo. Bwana Yesu ainuliwe. Kuwa wewe uko Nairobi, kuna mtu alitumika ndio ukuwe Nairobi. Hata usingekuwa umerudi. Ulipata mtu hiyo stage nyingine, kunahitaji mtu akunyanyue akupeleke hiyo stage nyingine. Maombi yako ishajibiwa, lakini unahitaji ufungue mlango kwa sababu ya mtu ambaye anaenda kutumiwa na Mungu. Jina Bwana liinuliwe. Kuna mtu Mungu anaenda kutumia. Hallelujah. And you know, most of time we see rich people, watu wale matajiri, wana watu wengi sana wamewazingira. Na hao watu wengine hata hawasaidiki, lakini wako hapo hapo tu. Because Mungu akikubariki, akikuinua, lazima akuletee watu wa kukuhudumia. And you know, tulipumbazwa na pesa. Can you imagine you can serve somebody for the rest of their life mpaka akufe, na ni pesa wewe huwa unapata na yeye anaishi. Hallelujah. And I don't say it's bad, because all of us, we are born to serve. Tumezaliwa kuhudumu, tuhudumiane na wewe uhudumiwe, na huwezi anza kuhudumiwa kama hujawahi hudumia. Nataka kuongea na wadada. Ni wangapi wako hapo wako na wasaidizi kwa nyumba? Umeandika msichana wa nyumba kukusaidia. Haleluya. Nataka kuona mkono ya usujaa, sio. Ni wangapi? Tuko na kitu 7. Haya, ni nani kati ya hao ashaifanya kazi ya nyumba? Nionyeshe kwa mkono, wewe ushaifanya kazi ya nyumba? Si unaona? Ni nini hukupenda katika hiyo nyumba ulikuwa unasafu?
Mama wa hiyo nyumba.
Alikufanya nini? Alikufanya vibaya. Wewe unatreat wasichana wako namna gani? Those are the questions we need to ask ourselves. Masi, ulifanya kazi ya nyumba? Na unatreat aje msichana wako akija kukusaidia? You know, those are the things. Niliwaambia hivi hapa, nilipokuwa chini ya Christ Workers under my bishop, na amewapea salamu, nilikuwa na yeye pale. Mmeona asubuhi wakati ibada ya maombi ilikuwa ikiendelea, nilitoka. Tulikuwa na meeting na yeye pale kwa canopy kidogo asubuhi, na ndio nikarudi kwa Bible study. Akaniambia niwasalimie. Nilipokuwa chini ya hiyo huduma, kuna vitu ambavyo nilivihitaji, lakini hakukuwa na njia, kwa sababu kanisa letu halikukuwa na kitchen, sawa sawa, halikukuwa na nyumba mtu anaweza pumzika, na I was serving full time minister. Bwana Yesu ainuliwe. So kulikuwa tu na maji na kikombe, na hiyo kikombe tulikuwa tunatumia kanisa mzima kwa mfereji, na si maji iko kwa kibuku, kwa mfereji. Kwa hivyo unaenda kwa mfereji, kuna kikombe hapo kando. Na nilipokuwa nikiserve kwa 7 years, nikaangalia nikaona hapa mtu anaweza kuishi na atumikie Mungu na nyumba ya Mungu ipate utukufu, lakini nini imekosa? Kitu ya kwanza ni mahali mtu anaweza kaa. Kitu cha pili panahitajika kitchen. Kitu cha tatu kunahitajika vitu vya kutumia, vyombo na mpangilio. Nikapiga magoti nikaambia Mungu, Mungu nakusihi usababishe hii nyumba iwe na hiyo vitu. Mungu hakuwahi sababisha. And I served there for 12 years. Baadaye Mungu akaniita. Those days I did not understand kwamba Mungu atawahi nifanya mhubiri. Wakati Mungu aliniita na akanipa madhabahu hii 2011, nikaambia Mungu, kumbuka yale mateso nilipitia. Singetaka mtu yoyote akuja serve under me na apitie hayo. Na kweli Mungu alisikia. Bwana Yesu ainuliwe. Mpendwa, kuna shida unapitia saa hii.
Hilo shida Mungu anakupitishia ikiwa masomo ili udevelopment the next level ya the next phase. Bwana Yesu ainuliwe. Kama uliandikwa kazi ya nyumba, hizo challenge ulipitia, ndiposa wakati ule utakuwa umeajiri mtu kwa nyumba yako uweze kumtunza na uweze kumuhifadhi kwa njia inayofaa. Uwe mtu wake msaidizi. Na nataka tuache hii madharau ya kuwa tunadharau msaidizi. Na ikiwa utadharau msaidizi wa nyumba, haleluya, pia utadharau msaidizi Roho Mtakatifu. Katika wokovu tunaishi na Mungu sababu ya msaidizi. Bwana Yesu ainuliwe. Tunaishi na Mungu sababu ya msaidizi, Holy Spirit. Utaishi kwa nyumba yako na vizuri na watoto kwa sababu hiyo msaidizi. Train yourself to honor the helper. Because if you dishonor helper, the grace to have helper ikikuwa disconnected, utakuwa na shida. Sababu kweli utaomba na maombi isikike na uhitimu kupokea, lakini huwezi sababu upendi wasaidizi. You need somebody. Bwana Yesu ainuliwe. Can you understand that? Hiyo ombi umeishi ukiomba, bali imebaki ni kukonektiwa na yule ambaye ndiye msaidizi wa hiyo. Imebebwa na mtu. Hiyo neema imebebwa na mtu. For you to enter, imebebwa na mtu. You need somebody. Huyu mtu akamwambia Yesu, sina mtu. Hakuona Yesu amekuja akiwa mtu. And by the way, najua alikuwa anajitetea ndio Yesu akuwe huyo mtu, lakini hakujua Yesu amekuja akiwa huyo mtu. Bwana Yesu ainuliwe. Na nataka kuambia Yesu alikuja ili maisha yako itoke kwa hiyo kifungo, ili maisha yako itoke kwa hiyo tatizo. And that's why we need to confess Jesus in our life. Tunahitaji kukiri Yesu, tunahitaji kumuona Yesu, tunahitaji kutukuza Yesu katika kutenda kwetu, sababu amekuja ili aniconnect nitoke kwa hiyo janga, nione utukufu wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. And let me tell you mpendwa, tumebarikiwa. Na ni vizuri uko ukisema I'm blessed. Hallelujah. Sema mimi ni mbarikiwa katika Kristo Yesu. Sababu mambo yote ya kwetu yanafanikiwa katika Kristo Yesu. Tulipokuwa tukisoma Bible study asubuhi katika kitabu cha Efeso 1, ilituambia baraka zote za mbinguni tumepewa katika Kristo Yesu. Katika Kristo Yesu tutashinda hiyo vita. Katika Kristo Yesu tutafanikiwa. Katika Kristo Yesu tutainuliwa. Katika Kristo Yesu tutapokea. Katika Kristo Yesu tutashinda. Bwana Yesu ainuliwe. Akamwambia Yesu, sina mtu. Maji inapotiburiwa ninaenda kujikokota, mwingine anapelekwa anaingia. Nataka uelewe, mtu amekaa hapa 38 years. Kuna wengine walikuja the same day, walikuja wakapona, sababu walikuja na watu wao wakiwa tayari, wakakaa wamekondolea kizima. Immediately kilipochemuka wakamtupa ndani, na amekuja hiyo siku. Angalia huyu jamaa, ukikosa mtu hiyo jambo unaweza kukufa ukiwa unataabika na hiyo jambo. Si kama mnaelewa kile nawaambia. Unaona kuna tatizo uko nalo ambalo ukikosa kukonektiwa na mwenye ambaye anaenda kutumika, utakufa ukiwa na hiyo tatizo. Na hakuna tatizo ambalo halina jawabu. Tatizo ni kwamba hauna mtu. And we need to honor people. Think about how you treat your helpers. So, nataka kuambia your next level iko na watu. What matter it is how you treat people. Bwana Yesu ainuliwe. Jifundishe kupenda watu, jifundishe kuheshimu watu, sababu Yesu alisema upendo nimewaomba mpendane, nawaomba mpendane. Barua ya Petero ya Yohana wa kwanza 4 anatuambia tupendane. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu gani? Mungu ameshasikia maombi, ako tayari kukubariki, lakini hujafungua mlango kwa jirani yako. Haleluya. Na hiyo mlango wa jirani yako hiyo ndio inaenda kuleta mambo tofauti. Hiyo barua ya kwanza ya Petero, ya Yohana 4 mstari wa ngapi? Wa 7. Wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amesaliwa na Mungu Naye anamjua Mungu. Kwa hivyo kuna qualification mbili. Qualification ya kwanza ya kuwa wewe umesaliwa na Mungu ni upendo. Ya pili ya kusema unamjua Mungu ni kupenda. The quality of love you love people. Kama sasa hapa unajua kuna mtu hapa ameokoka sana, anaposikia Patrick anashuhudia anaimbanga Mugithi na anapenda Mungu. Sio Mugithi. Unajua Mathayo inatuambia tusihukumu, tusihukumiwe. Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Patrick ni baraka kubwa sana ya hii madhabahu. No uria gutari kuramenyithanio uria Ngai arenda kumuhuthira.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na pia huyo jirani yako ambaye hajaokoka ni baraka kubwa sana kwa maisha yako.
Yes.
Ni vile tu akuja julishano vile unatakiwa akusaidie. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Sababu Wakristo tunaombewa na tunaenda tunafuruga milango ya baraka. Na tumeombewa kweli. Uliona plot fulani mko mnapatana na majirani, ukaenda ingine mpatana na majirani, you need deliverance. Majirani hawezi kuwa wote ni wabaya. Wewe uko na kasoro. Wewe uko na kasoro. Ni kweli. Kuja uniambie pastor niko na pepo ya kukosana na watu. I need deliverance. That you may pray. Sababu haiwezekani watu wote ni wabaya. Ati mimi pastor sijui watu wananiulizanga ni wananichukia. Huwezi chukiwa kwenu na uchukiwe Nairobi. Na huwezi chukiwa Nairobi na uchukiwa kwenu. Kama unachukiwa Nairobi, kwenu unapendwa. Kama unachukiwa kwenu, Nairobi unapendwa. Lazima kuwe na sehemu moja unapendwa.
Haki.
Hauwezi chukiwa kila mahali. Hauwezi chukiwa kanisani na uchukiwe kwa familia. Haiwezekani. Wewe uko na kasoro, uko na pepo. Kubali uko na pepo. Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Na baraka zako asiko kwa miti, siko kwa watu. Mungu atatumia watu kukuinua next level. Mungu ataikutumia watu kukunyenyua hapo pengine. Nimekuja kukuambia you are qualified to enter in the next level.
Amen.
But you need to open a door. You need to open door. Huyo mtu maybe unachukia. Unajua kuna watu baraka fulani uliikosa sababu yule alikuwa ameibeba, ulimfuruga. Ulimfuruga. Na mpaka wa leo hiyo baraka hujaipata. Unasemanga nilikuwa karibu kwenda ng'ambo. Bwana Yesu ainuliwe. Somebody who is struggling to connect you. Kuna mtu amebebeshwa mzigo na wewe na atawacha atakapomaliza assignment yake kwa maisha yako. You need to open door for people. You need to honor people. Na kila wakati kabla hujachukia mtu unajiuliza, huyu naye Mungu unamtumia aje? Na ninamchukia ni nini nampea? Unajua ni vibaya ukichukia mtu umpei kwa kulala, umpei chakula, umnunuliangi nguo. Bwana Yesu ainuliwe. Na unamchukia tu. Mimi hata umemuona kanisani akitoa ushuhuda na unamchukia tu na hata umjui. Your next level. You need somebody. Huyu mtu aliambia Yesu, sina mtu. Sina mtu. Mathayo 8:8. Na kama uko hapo wewe ni mzee na unagongaga bibi yako kofi, kutoka leo hiyo mkono iokoke. Hiyo mkono tuokolewe. Na mimi yangu iokoke. Haleluya. Naweza kosa kugonga kofi ya mkono lakini niwe nagongaga kofi ya ulimi. Hiyo hata kuna vita ingine ya baridi noma kuliko ya nini. Bwana Yesu ainuliwe. Mathayo 8 mstari wa 5 na 6 anasema, hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Haleluya. Angalia, you need somebody. Huyu jamaa ni mkubwa wa mji, lakini askari wake amepigwa na stroke. Amepigwa na stroke na anaumwa, analia. Na huyo mtu amepigwa na stroke alikuwa msaada. Huyu mtu ni mtu ambaye alikuwa anasaidia bosi yake sana, akapigwa na stroke na akawa anaumwa. Huyu mkubwa akakuja kwa Yesu akamwambia, Yesu, mtu wangu amepooza na anaumwa sana, yuko kitandani, nisaidie. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamwambia, akasema, Bwana, mimi sistahili Wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Unajua hapa ni nini tunaona? Kuamini yule ambaye unaendea msaada kwake. Si kama ushaenda kuitisha msaada kwa mtu na ukarudi bila, because ukienda haukuwa umesikiza kwa roho usikie kama ana uwezo. Mimi naweza kujua ukiwa na pesa, na mimi naweza kujua ukiwa una pesa. Naweza. Kama saa hii nikinusia tu hivyo nasikia Jose uko na pesa. Haleluya. Naweza kujua. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo leo baada ya ibada nikiambia Jose, Jose, dadi anasikia kukula kuku ya msunguko, najua nitakakula. Lakini shida ni kwamba nishaimwahidi kuku na sijaimununulia. Niko na deni, nitakununulia siku moja. Bwana Yesu ainuliwe. So nataka kusema hivi, lazima uamini kwamba huo mtu amefunguliwa hiyo mlango wa kukupusha anaweza. Kuna vitu ambavyo ni dhaibu na sishaitumika kutuinua. Bwana Yesu ainuliwe. Kama uamini ya kwamba Mungu anaenda kutumia huyo mtu na itawezekana, kuna uwezekano amtumie na wewe ukose kufanikiwa. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Ni vizuri sana uchunguze na uamini, sababu hiyo maombi umeomba imejibiwa. Mathayo 9:2 inasema nini? Inasema hivi: na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani, naye Yesu alipoona imani yao alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Angalia, hawa wanaleta huyu mtu akiwa kitandani. Huyu mtu aongei, ajiwezi, lakini kuna watu wameamini kwamba Yesu anaweza na wakabeba ule mtu kitandani. Sio kama unajua, ukipitia kwa shida na kukose mtu, hata wewe mwenyewe utajichukia. Nani yako hapa ashaifungiwa nyumba? Uko hapa ushaifungiwa nyumba? Weka mkono chini. Ulipofungiwa nyumba, ukuta silikusaidia ama kuna mtu alikuja kukusaidia ukalala?
Ni mtu.
Wacha nikwambie, ile threat kubwa duniani, ile threat ni ufungiwe nyumba, umetupa hapo nje ya mlango, and you have neighbors wengi na wote wafunge milango walale. Hata wewe utajiua. Unajua kwa nini? Utakuwa umefahamu kumbe hata watu wananichukia,
Wanachukia.
na hapo utaweza hata kujiua. But inakuanga Mungu anatumia watu. Landlord amekufungia nyumba, naye jirani amekufungulia nyumba. Ni kweli hujalipa rent, lakini umelala kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Ni kweli hujalala kwa ile kitanda yako, lakini umelala kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Kuna mtu ameficha uchi wako. Kila tatizo unapitia, kuna mtu appointed kwa hiyo tatizo. Hai. Nawaambia hivi, kila tatizo umepitia, kuna mtu appointed kwa sababu hiyo tatizo.
Amina.
Kila changamoto unapitia, kuna mtu appointed wa kuchukua nafasi kwenye hiyo changamoto.
Amen.
Nataka leo tuombe Mungu kwamba atatuunganisha na our destiny helper.
Amen.
Because the prayer imeshaingia. What we are waiting for, it is our destiny connector, our destiny helper.
Amen.
Somebody who was raised for that matter. Na nimeanza na kuwapea testimony. How many months tumekaa hapa bila stima because somebody was not here. Kaya mutagiona ũguo. Sio pesa hatukuwa nayo, tulikuwa nayo. Lakini kulikuwa kuna mtu hakukuwa hapa. You see now? Na wakati alikuja, tumechukua muda kitambo wa machue afike hiyo kiwango ya kwamba anaweza kufanya. Kwa hivyo hata kuna destiny helper kwa maisha yako ambaye anahitajika amachue, ili atumike kukuingiza kwenye hiyo level ingine.
Oh, sorry. Unajua mimi nabebango na watoto. I love children, eh? Ndio hata mnaonanga ni asubuhi lazima niende huko. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa hutu ndona turumanire ũguo rĩu data ho. Haleluya. Tuothe nĩtũrathonja. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kuna destiny helper ako kwako. Tayari amefika lakini hajamature. Endelea kumpenda. Because akimature atakuserve. Atakuhudumia. Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Kuna rafiki yako maishani mwako lakini amewekwa sababu kuna siku atatumiwa. Wacha kuwafuruga. Wacha kuwakimbiza. Siku hiyo ikifika utaona ngisa. Sababu utaona ngisa sababu destiny helper ulimfukuza. Haleluya. Ikiwa ulimfukuza utapita kwenye ngisa kubwa. Do you know God has a plan for your life?
Amen.
Do you know God knows 2020 30 utakuwa namna gani? Watu wale ambao watatumika utakanyanga 2020 30 washaletwa maishani mwako. Mungu ameanza kuwatengeneza. What you need, you need to love people.
Amen.
You need to honor people because you don't know ataenda kutumika kwa njia gani. You need just to honor. Heshimu watu, wapende, sababu wanatayarishwa for your own good.
Amen.
Wanatengenezwa sababu ya maisha yako. Wanatengenezwa sababu ya safari yako. Haleluya.
Amen.
Na Mungu atatumia watu, atatumia malaika, atatumia watu. Na watu wa Mungu hupitia. Wacha heshimingi pastor. Watu wa Mungu, ukiona mchungaji ako na madhabahu, kuna kasafari, kuna kaadili, unajua kuna kitu sahihi Mungu anataka upitie, Pastor Wadeti. Lakini ukipitia ukiwa hapa kwa Pastor Peter, utaenda ukiniharibia CV. So Mungu anakungoja ukuwe na madhabahu yako. Sababu utapata madhabahu Wadeti.
Yes.
Mkiwa na Oteshia na Masi Kariuki.
Amen.
Wachungaji. Wachungaji hoye. Nasema wachungaji. Wachungaji hoye. Wachungaji haleluya. Sababu Mungu hataki unichukie, hautapitia ukiwa hapa.
Amina.
Mimi nilitenganishwa na bishop wangu na nikamchukia for 10 years. Sababu ya kile nilipitia. Nyinyi mmebarikiwa, nyinyi hamwezi jua, mmebarikiwa. Hallelujah.
Amen.
So let me tell you my friend, wachungaji hupitia. Yesu ainuliwe. Heshimingi wachungaji. Wachungaji hupitia kikombe. Hallelujah. Hata Pastor Kate amepitia. Hallelujah. Amepitia. Bwana Yesu ainuliwe. Na wale hawajapitia bado wana klasi ya kwao, lakini haifanani na yangu. China bali inuliwe. Matthew 14:34. Nawasomea nikimalizia sasa, nikumaliza na maliza. 14:34 inasema hivi: na walipokwisha kufuka walifika nchi ya Genesareti. 35 Watu wa mahali pale walipomtambua walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi. Nataka uangalie hiyo neno ya watu walipomtambua. Watu walipomtambua ni Yesu, walienda wakaleta wagonjwa na waliopooza na wenye mapepo. Bwana Yesu ainuliwe. Tambua destiny helper wako, mtambue, sababu kuna watu kabisa kabisa Mungu akikulete hapa, God's command alikuleta ili usaidike, but because you don't honor and you don't acknowledge, you remain the way you are. Bali unalia kiambia Mungu, akiwezekana hata nipe kanisa ingine. Mungu anashinda, nitakupa pengine na nishakuleta kwa destiny helper. Do you know right now I have wisdom na kuona na njia ingine. Wewe Mary yuko kazi, but you are my destiny helper. Hauko karibu na mimi bure, au yuko karibu na mimi bure. Unajua nimetumia Mary sababu watu wengi wanataka kuona, anataka connect na mtu ambaye ana uwezo, yule anajiweza, na ni vizuri kukuwa na watu wana uwezo. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini unaweza kuconnectiwa na watu hawana uwezo, lakini ni pattern, wako in the pattern. Hii madharau ya kudharau watu kabla hujauliza Mungu, na huyu mtu ameletwa kufanya nini kwa maisha yangu. Leo asubuhi nimefikiria kitu. And let me give you. Wacha tufike hapo.